Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Leo hii ni majlisi ya pili katika kujibu majlisi ile iliyopita ya wale ndugu zetu. Kuna nukta ambazo tulijibu, lakini kuna zingine tuliziacha na tukaona lazima tuzizungumze ili watu waelewe vizuri.
Huyo ni mujassima, huyo ni muattila, huyo ni mushabbiha, huyo ni mumathila katika hali za namna hiyo. Hii ni hatari sana ndugu zangu. Wana wa vyoni wakubwa wakubwa wanasema maneno haya, yale maneno hayatafsiriwi katika hali namna hiyo. Kisha tena akasema yastafsiriwe bil arabia, isiwe kwa Kiarabu, wala bil farisia, wala kwa Kifarisi, na hata kwa Kiswahili yasifasiriwe, yaachwe hivyo hivyo. Tuamini nuzulu ya Allah, lakini tusitafsiri hayo maneno.
Kabla hatujaenda kuwajibu kuhusu maneno ya Imam Ahmad ambayo watakuja kuyasoma, hawa ndugu zetu wao ni Ashaira. Tukisema Ashaira ni wale wanaofuata madhhabu ya Abul Hasan al-Ash'ari, na Abul Hasan al-Ash'ari yeye mwenyewe alitubia kutokana na itikadi ile, na hilo liko wazi, halipingi isipokuwa jahil, mtu ambaye ni mjinga na masail ilmi. Sasa hawa ndugu zetu wao maukifu yao ni kuwa aya yoyote inayozungumzia sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, ima waifanyie tafwidhun au waifanyie ta'wilun. Ta'wili ni kwa maana kuipindisha, kuitoa katika ile maana inayozungumzwa pale. Kwa hiyo mfano neno yadu, wao wanaweza wakasema hatujui tafsiri yake, au waseme yadu maana yake ni neema au maana yake ni nguvu. Kwa hiyo misimamo yao ni hiyo miwili. Na hili pia utaligundua ukisoma mfano kitabu Tafsirul Jalalaini, tafsiri ya Jalaluddin Suyuti na Jalaluddin al-Mahalli, ambao hawa wote walikuwa ni Ashaira. Lakini ukisoma Tafsiri al-Jalalaini, maajabu, Jalaluddin Suyuti yeye anakanusha hata kuzungumza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Aya nyingi ambazo Allah anazungumza akisema qala, Jalaluddin Suyuti atakwambia anasema Allah kupitia malaika. Yani yeye hathibitishi sifa ya kuzungumza kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu hawa Ashaira kuhusu kuzungumza Allah wana taarifu yao, wanasema ni hadithu nafsi. Lakini sifa za kuzungumza, sifa ya kuteremka, sifa zile afali, zile sifati fiilia, wao wanazikanusha, na sifa zingine ambazo si fiilia pia wanazikanusha. Lakini vile vile hawa Ashaira katika baadhi ya vitabu wanathibitisha sifa saba tu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, zingine zote wanazikanusha. Moja katika sifa wanazozithibitisha ni as-sam'u, usikivu. Huwezi ukamsikia sufi anasema as-sam'u sio usikivu, bali wanakubali as-sam'u ni usikivu. Al-ilmu ni ilmu, al-basiru au al-basiru ni mwenye kuona, mwenye uoni. Hawafanyi taharifu katika hilo. Lakini sifa zingine zilizobakia wanazifanyia taawili, wanazipindisha, hali ya kuwa hizi sifa za Allah subhanahu wa ta'ala ukikanusha baadhi na ukathibitisha baadhi, bado haujafanya kitu. Yani ukisema Allah subhanahu wa ta'ala anasikia, kisha ukapinga kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hateremki, kwa sababu akiteremka kama vile amehama au atakuwa amefanana na mwanadamu anavyoteremka labda katika ngazi. Lakini muda huo huo unathibitisha, unasema Allah subhanahu wa ta'ala anasikia. Sasa kusikia mwanadamu na kusikia kwa Allah, je, watakuwa hawajafanana? Ndio maana sisi tukasema katika baadhi ya vikao, tukasema hivi, ishtiraku fil lafdhi la yadullu ala taswiya, kushirikiana kitamko, yani tamko moja linaweza likawa na maana moja, lakini ikawa makusudio ni tofauti.
Ukisema usikivu wako huyu mwanadamu ni tofauti na usikivu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hakuna kitu chochote kinachozungumza ima kwa siri au kwa dhahiri isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anasikia na anakijua kitu hicho. Kwa hiyo vile vile Allah anazungumza. Azungumza vipi? Allah mwenyewe anajua. Uzungumzaji wake si kama uzungumzaji wa binadamu. Sasa hawa wakawa wana kitu kimoja kinaitwa tafwidhu. Tafwidhu ni kuwa wao hawafasiri neno. Allah akisema istawa, wao wanasema sisi hatujui bwana. Allah mwenyewe ndio anajua, yaliqu bijalali. Hata ukisoma pia tafsiru Jalalaini katika hizi aya, thumma stawa ala al-arshi, Jalaluddin atakwambia istawa fi lugha mulku istawa maana yake ni asariru, ni kile kitanda cha mfalme katika matumizi ya lugha. Kisha anasema istiwaan yaliqu bihi, hafasiri neno istawa kuwa neno istawa manake ni ala wartafa, hafasiri hivyo kama alivyofasiri al-Imamu Tabari katika tafsiri yake. Lakini tafwidhi hii ni ya makosa moja kwa moja, kwa sababu sio manhaji ya wema waliotangulia. Tafwidhi hii waliokuwa nayo hawa Ashaira, kuwa neno istawa au kuteremka usilifasiri, uliache kama lilivyo. Haya maneno si kweli. Kwa itikadi ya Ashaira, kiashaira, Ashaira wao wenyewe wanaona ni sahihi, lakini hasa kwa mujibu wa itikadi ya watu wa Sunna, kwa mujibu wa Qur'ani na sunna za hadithi na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kuwa jambo hilo halikubaliki. Tafwidhu kwa watu wa Sunna ni kuwakilisha ile maana ya tamko kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na si kutokuacha kufasiri, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema ndani ya Qur'an, kitabun anzalnahu ilaika mubarakun liyadabbaru ayati, tumeteremsha Qur'ani ili watu wazingatie aya zake. Sasa watazizingatia vipi aya zake ikiwa hawajui tafsiri yake? Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ni kumtia dosari Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hili Allah ameepukana nalo, kwa sababu mtakuwa mnamtuhumu Allah kuwa anazungumza na waja wake kwa maneno ambayo hawayaelewi, na hili ni hasha lillahi, limeepukana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwazungumzisha waja wake kwa lugha ambayo wao wenyewe hawaielewi lugha hiyo. Sasa tafwidhu hasa nini maana ya tafwidhu? Tafwidhu ni kulifasiri neno lakini maana yake ukamwachia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukasema yanzilu, anateremka, ukafasiri, lakini maana ya kule kuteremka, anateremka vipi, hiyo ndio ambayo sisi hatuijui na wala hatuielewi. Na haya ndiyo maneno aliyoyasema al-Imamu Malik kama alivyoeleza al-Imamu Dhahabi katika kitabu chake At-Tamhid, asema qala al-Imamu Malik, anasema al-Imamu Malik, al-kaifu ghairu ma'quli, ile kaifia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amestawi vipi, ghairu ma'quli, hii sisi hatuijui. Walistiwa'u minhu ghairu majhuli, lakini kustawi hakujafichikana, yani istiwa inajulikana. Walimanu bihi wajibun, na kuamini jambo hilo ni wajib. Wassualu anhu bid'a, na kuuliza kuwa Allah amestawi vipi, amekaa vipi au amesimama, hilo sisi hatulijui. Kuuliza Allah je, amestawi, ima amekaa, amesimama, amenini, si tunajua istawa ni kuwa juu ya kitu. Sasa hiyo kaifia, namna ya huku kustawi, Alimamu Malik asema sisi hatujui. Kisha Imamu Dhahabi asema hadha thabitun, kauli hii imethibiti an Malikin, kutoka kwa Imam Maliki mwenyewe.
Wataqaddama nahuhu, lakini imetangulia mfano wake Arabia kuwa ndio msimamo wa Sheikh Rabi' Sheikh Malik ambaye ni Sheikh wa al-Imamu Malik. Wa huwa qawlu ahli sunnati qatibatan, na ndio kauli ya watu wa sunna wote kwa ujumla, kuwa neno istiwa linafasiriwa, lakini kaifia ndio hatujui. Kama ambavyo sote tunakubaliana kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza, lakini anazungumza vipi? Na nikisema sote tunakubaliana, yani watu wa sunna, kwa sababu Ashaira wao hawakubali kuwa Allah anazungumza, na hilo lipo katika vitabu vyao. Na nimezungumza hapa kuwa hata ukisoma kitabu Tafsirul Jalalaini kuna aya nyingi za kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, yeye anakanusha, anasema Allah anazungumza kupitia malaika, lakini watu wa sunna wao wanathibitisha ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza. Azungumza vipi? Sisi hatujui. Kwa hiyo tafwidhu si kutokufasiri neno, bali tafwidhi ni kulifasiri neno kisha maana yake, uhalisia wa kile kinachozungumzwa pale ndani ukamwachia Allah subhanahu wa ta'ala.
Ndivyo wanavyoni kwa ajili ya kuogopa tajsimi na tamthili na tashbihi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sasa anatokea
Leo anakuja mtu anawafanya hawa wanavyoni hawajui kitu,
yeye ndo anaijua.
yeye ndio anajua yani maana ambazo sasa yanzilu rabbuna, anashuka Mola wetu, hii maana anashindwa nani kuijua?
Kila mtu.
Leo hawa wanavyoni wawe hawakuijua maana hiyo, maana hiyo awe kaijua Ibn Taymiyyah na wenzake na mawahabi, si tatizo hili?
Tatizo kubwa sana.
Sasa al-Imamu Shaibani yeye anasema katika hali za namna hiyo, walamma suila Ahmadu, alipoulizwa Imam Ahmad rahimahullah an hadithi ru'ya, katika hadithi ru'ya, sawa, wanuzul, na hadithu nuzul wa nahwi dhalika, na mfano wa hayo, qala, akasema hivi, nu'minu biha, tunaziamini hizo hadithi, wanusaddiqu biha, na tunazisadikisha hizo hadithi, wala kaifa wala ma'nan, lakini hatuwekei kaifa kwa Mwenyezi Mungu na wala hatuzitafsiri.
Kabla hatujasoma maelezo ya hizo riwaya ambazo zimenasibishwa kwa Imam Ahmad ibn Hanbali rahimahullahu ta'ala, tusome kwanza baadhi ya riwaya zinazobainisha msimamo wake mwenyewe, tena zimepokelewa na watu wake hasa. Mfano, tukirejea katika kitabu Al-Aqidatu lil-Imami Ahmad fi riwayati Abi Bakari Al-Khallali, anasema Abu Bakari Al-Khallali ambaye huyu alikufa mwaka 311, anasema wa madhhabu Abi Abdillah ibn Ahmada, na madhhabu ya Imamu Ahmad, anna azza wa jalla wajhan, Allah subhanahu wa ta'ala yuko na uso, la kasuwaril musawwara, lakini si kama sura ambazo mnazozijua nyinyi, hizi ambazo mnazoziona, wal a'yanil mukhattata, wala uso wake Allah subhanahu wa ta'ala si kama dhati zenye kuchorwa mnazozijua nyinyi, bal wajhatun, bali ni uso, wasafahu biqaulihi, ameusifu kwa kauli yake aliposema, wayabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, na utabakia uso wa Mola wako. Hii ni riwaya ya Abu Bakari al-Khallali. Waman ghayyara maanahu, na yule atakayebadili maana yake, yani wajhu, wewe ukafasiri kwa maana mnayojua nyinyi masufi, faqad kafara. Imam Ahmad asema mtu huyo amekufuru. Halafu kuna riwaya ya pili ya Abdus ibn Malik an Ahmadi qala, Imam Ahmad asema wa mina sunnati lazima, katika sunna za lazima, allati, sunna ambazo man taraka minha khasla, yule atakayeacha sunna moja tu, lam yaqbalha, hakuikubali, walam yu'min biha, wala hakuiamini, lam yakun min ahliha, basi hawezi kuwa ni katika watu wa sunna.
Akataja al-imanu bil qadari, kwanza ni kuamini qadari, khairihi wa sharrihi, khairi yake na shari yake, watasdiqi bil ahadithi fihi, na kuzisadikisha zile hadithi zilizokuja kuhusu sifa za Allah. Wa man lam ya'rif tafsira alhadithi, na yule ambaye hajui, hakujua tafsiri ya hadithi, kama vile hadithi yanzilu, hukujua tafsiri yake, au istawa, hukujua tafsiri yake, wayablughuhu aqluhu, na akili yake haikufikia huko, faqad kafahu dhalika wa ahkama lahu, basi wanawachuoni wamemtosheleza katika hilo. Fa alayhi al-imanu wat-taslimu, juu yake ni kuamini na kujisalimisha. Yule ambaye hakujua tafsiri ya hadithi, basi ajue wanawachuoni, faqad kafahu dhalika, wanawachuoni wamemtosheleza katika hilo, kwa maana wanawachuoni wao wanajua tafsiri ya hizi hadithi, wanajua tafsiri ya hizi aya. Allah akisema istawa, wanawachuoni wanajua nini maana ya istawa. Yanzilu, wanajua nini maana yanzilu rabbuna tabaraka wa taala. Rejea riwaya hii utaikuta katika kitabu Ibtalu Ta'wilati katika ukurasa wa 55. Vile vile ukirejea katika kitabu Daru Taarudhi au Daru Taarudhi al-Aqli wan-Naqli, kuna riwaya ya Ibn Majishuni na riwaya ya Imamu Ahmad na wengineo katika salaf, wanasema inna la na'lamu, hakika sisi hatutambui kaifiyata ma akhbara Allahu bihi an nafsihi, sisi hatujui namna ya kile alichokieleza Allah. Wa in alimna tafsirahu wa maanahu, hata kama sisi twajua tafsiri yake na maana yake, lakini namna ndio hatujui, lakini tafsiri ya neno twalijua, kwa sababu tafsiri, ukisema yanzilu, hili ni tamko la Kiarabu, na kama tulivyotangulia kusema Allah subhanahu wa ta'ala, ta'ala Allahu an dhalik, Allah ametakasika na hilo. Haiwezekani awazungumzishe waja wake kwa lugha ambayo wao wenyewe hawaielewi. Hilo haliwezekani, kwa sababu ndani ya Qur'ani Allah amesema kitabun anzalnahu ilaika mubarakun liyadabbaru ayatihi. Liyadabbaru ayatihi, hii lamu katika lugha inaitwa ni lamu taalili. Lengo la kuteremshwa kitabu liyadabbaru ayatihi, ili wazingatie aya zake. Utazingatia vipi ikiwa tafsiri na maana yake huijui? Kwa hiyo sisi twajua kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yanzilu, anateremka. Hiyo tafsiri twaijua, lakini maana sisi hatuijui, tunamwachia Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ni maelezo ya Imam Ibn Majishun na Imamu Ahmad ibn Hanbali rahimahullahu ta'ala. Kwa hiyo mpaka hapa tumeona msimamo Imam Ahmad ni upi.
Walamma suila Ahmadu, alipoulizwa Imam Ahmad rahimahullah an hadithi ruya, katika hadithi ruya, sawa, wanuzul, na hadithu nuzul, wa nahwi dhalika, na mfano wa hayo. Qala, akasema hivi, nu'minu biha, tunaziamini hizo hadithi, wanusaddiqu biha, na tunazisadikisha hizo hadithi, wala kaifa wala ma'nan, lakini hatuwekei kaifa kwa Mwenyezi Mungu na wala hatuzitafsiri.
Sasa tukirejea katika riwaya iliyosomwa hapo na hawa Asufia al-Ashaira, kuwa Imam Ahmad asema nu'minu biha, twaziamini, wa nusaddiqu biha, na tunazisadikisha, wala kaifa wala maana, lakini hatujui kaifia yake wala hatujui tafsiri yake. Kuwa haya maneno ni Imam Ahmad. Haya maneno, kitu cha kwanza, yanakhalifiana na lile ambalo limethibiti kwa Imamu Ahmad mwenyewe, kuwa msimamo wake ni kuwa tafsiri ya hizi aya na hadithi hujulikana, lakini kaifia ndio ambayo haijulikani. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, riwaya hii imepokelewa na mtu mmoja anaitwa Hambalu ibnu Ishaqa. Hambalu ibnu Ishaqa. Naomba ndugu zangu muandike hili jina ili hizi riwaya zikisomwa pahala popote unajua kabisa hii riwaya ya fulani bin fulani. Imamu Dhahabi rahimahullahu ta'ala anasema Huyu Hanbal ibn Ishaqa lahu masailu kathiratun an Ahmada wa yatafarradu. Rejea kitabu Siyaru A'lami Nubala juzuu ya 13 ukurasa wa 52. Imamu Dhahabi, twamjua Imamu Dhahabi nani? Anasema huyu Hanbali ibn Ishaqa ana masail mengi, kuna mambo mengi anayapokea yanakhalifiana na yale yaliyopokelewa kwa Imamu Ahmad ibn Hanbali. Yani sawasawa watu 10 wamekuja na taarifa. Mfano, niwape mfano ili mjue kwamba tafarrudi inakuwa vipi. Mwalimu ana wanafunzi 10. Halafu huyu mwalimu akawaambia wale wanafunzi 10, leo magharibi nitakuwa na darasa la Bulughul Marami. Wanafunzi 10 wanaambiwa na shekhe wao. Wanafunzi 10 wakaondoka na taarifa ile. Baadaye katika wale wanafunzi 10 mmoja akasema hivi, hapana, shekhe amesema darasa litakuwa baada ya salatu dhuhuri. Tunasema huyu kauli yake ni shadha, kauli yake imekhalifiana na kile ambacho wamekipokea wenzake. Kwa hiyo muda huo habari yake itakuwa haikubaliki. Kwa nini? Kwa sababu amekhalifu watu wengi, watu 9 wote wanasema darasa litakuwa baada ya magharibi. Yeye anasema eti amemsikia shekhe anasema darasa litakuwa baada ya salatu dhuhuri. Na aina kama hii katika hadithi sisi twajua, na mtu yoyote anayesoma mustalahul hadithi, hadithi ikija katika njia kama hii, hadithi hiyo inakuwa ni katika aksam za hadithi dhaifu. Maneno haya yanakhalifiana na yale yaliyothibiti kwa Imam Ahmad. Imam Ahmad msimamo wake ni huu, kuwa hadithi zote zenye kutaja sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala tuzipitishe kama zilivyo, na tafsiri yake sisi twajua, lakini kaifia ndio ambayo hatujui. Anakuja Hanbal ibn Ishaq anasema Sheikh amesema tafsiri yake sisi hatujui. Maneno yake yanaitwa ni tafarrudi, ni shadha, hayakubaliki. Ukirejea katika kitabu Mukhtasaru Sawa'iq cha al-Imam al-Ba'li ambaye huyu alikufa mwaka 474, anasema annaha riwayatun shadha, riwaya hii ni shadha, haikubaliki. Mukhalafatan lijaddati madhhabihi, kwa sababu inakhalifiana na madhhabu ya Imamu Ahmad. Wa hadha idha kana dhalika min masaili alfuru'i fakaifa fi hadhihi almas'ala. Imamu al-Ba'li asema huyu Hanbali ibn Ishaqa riwaya zake hazikubaliki hata katika masaili madogo madogo. Vipi katika masaili makubwa kama haya, masaili ya aqida, ndio aula zaidi riwaya zake zisikubalike. Kwa hiyo maelezo haya Imamu Ahmad ibn Hanbali hayakuthibiti kwake, lakini kama tutasema kuwa yamethibiti, Ibn Hamid asema itabidi tuyape maana ile ile ya yale yaliyothibiti kwa nani? Kwa Imamu Ahmad ibn Hanbali. Mfano tukisoma maneno ya Sufyanu Thauri ambaye huyu alikufa mwaka 198, anasema kullu shay'in wasafa Allahu bihi nafsahu fil Qur'an, kila kitu ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amejisifu nacho ndani ya Qur'an, faqira'atuhu tafsiruhu la kaifa wala mithla. Angalia sasa ya maneno ili ujue kwamba tafsiri wanaokusudia salafi ni ipi na tafsiri wanaokusudia hawa masufi ni ipi. Sufyanu Thauri asema zile hadithi, aya zenye kutaja sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, kuzisoma ndiyo tafsiri yake. La kaifa, usilete kaifia, wala mithla, wala usilete mfano. Manake tafsiri inajulikana, lakini usilete kaifia. Kaifia mvipi? Ukasema yawezekana Allah subhanahu wa ta'ala kama anateremka basi anateremka kama tunavyoteremka sisi, hiyo ni kaifia. Au ukaleta mfano wako unaojua wewe, au ukaleta mithla, mfano labda anateremka kama kinavyoteremka kitu fulani. Hii ni mifano na hili halijuzu.
Wal maana, maana yake annaha tutraku ala dhahiriha, ni kuwa hizi aya zinapitishwa katika uwazi wake. Rejea kitabu As-Sifatu cha Alimamu Daraqutni rahimahullahu ta'ala. Lile ambalo limethibiti kwa Imam Ahmad ni kuwa maneno hayo hayakuthibiti kwake, lakini hata kama tukisema yamethibiti kwake, tutayapa maana ile ile ya yale yaliyothibiti kwake. Nukta ya mwisho ya kumalizia mazungumzo ni kutokana na maswali yanayoulizwa kuhusu Imam An-Nawawi au kina Ibn Hajari, kina Al-Imamu Al-Baihaqi. Kuhusu Imamu An-Nawawi rahimahullahu ta'ala, tunaposoma mfano kitabu Ad-Durar cha Al-Imamu Sakhawi au Tabaqatu Shafi'iyya cha Imamu Subki, Imamu Subki ametaja wazi kuwa Imamu Nawawi ni Ash'ari. Hata Imamu Sakhawi pia ametaja kuwa Imamu Nawawi ni Ash'ari. Lakini Imamu Nawawi pamoja na kwamba ni Ash'ari, amewakhalifu hawa Ash'ariyya katika masaili mengi sana. Hawa Ash'ariyya ambao ndio hawa masufi, wao katika moja ya misimamo yao wanasema hatutumii dalili katika masaili ya aqida kupitia hadithul ahad. Hawa masufi aqida wanasema sisi hatuichukui katika hadithul ahadi. Hadithul ahadi ni hadithi iliyopokelewa na mtu mmoja, watu wawili, watu watatu, wanne, watano, inaitwa hadithul ahadi. Kwa hiyo masufi wanasema hadithi iliyosimuliwa na mtu mmoja au watu wawili na hadithi hiyo inazungumzia mambo ya itikadi, sisi hatuichukui hadithi hiyo, hatuifanyii kazi. Huu ni msimamo wa Ashaira katika vitabu vyao. Lakini msimamo huu Imamu Nawawi hana. Ukisoma sharhu ya Muslim, Imamu Nawawi ameweka wazi kuwa hadithul ahadi hufanyiwa kazi. Kwa hiyo Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala katika masaili ya aqida kuna baadhi ya maeneo ameteleza na kuna baadhi ya maeneo ameafikiana na salaf na wema waliotangulia. Lakini vile vile Ibn Hajari pia ni kama Imamu Nawawi, lakini vile vile al-Imamu al-Baihaqi, licha ya kuwa sasa al-Imamu al-Baihaqi yeye ana utofauti mkubwa sana na kina Ibn Hajari na kina al-Imamu Nawawi, kwa sababu al-Imamu al-Baihaqi kuna sifa nyingi amethibitisha, ikiwemo sifa ya alwajhu ameithibitisha, ikiwemo sifa aliyadaini, sifa ya mikono miwili ameithibitisha, na baadhi ya sifa akazifanyia taawili. Kuna baadhi ya maeneo yupo, kuna baadhi ya maeneo hayupo. Tunawakubali, tunasema hawa ni ulama wetu wa ahlu sunna wal jamaa, lakini kuna baadhi ya masaili sisi tunasema mashekhe waliteleza. Na ili mjue kwamba hawa ulama waliteleza, tunaporejea mfano kitabu At-Tamhid katika ukurasa 147 katika juzuu ya 7, mwanachuoni Ibn Abdul Barri ambaye alikufa mwaka 463 anasema Ahlus sunna mujmi'una, watu wa sunna wamekubaliana ala al-iqrari bisifati alwarida, kuzikubali zile sifa zilizokuja, kulluha zote, fil Qur'ani was sunna, wal imani biha, na kuziamini, wa hamliha ala alhaqiqa, na kuzipitisha katika uhakika wake, la ala almajazi, sio kuzibeba katika majazi. Illa annahum, isipokuwa hawa watu wa sunna, la yukayifuna shay'an, hawaleti kaifia, hawasemi Allah anazungumza kama tunavyozungumza sisi, au Allah anateremka kama tunavyoteremka sisi, au mkono wake kama mkono wetu. Hapana, hawasemi hivyo. Wao wanafasiri neno kisha wanasema kaifia yake Allah subhanahu wa ta'ala anajua. Kwa hiyo hii ni itifaki ya watu wa sunna. Kwa hiyo kina Alimamu Nawawi, kina Alimamu Al-Baihaqi, kina Ibn Hajari tunasema waliteleza katika baadhi ya masail, licha ya kuwa kuna baadhi ya masail waliwafiki wema waliotangulia. Tukirejea vile vile katika kitabu Al-Arshu cha Alimamu Dhahabi katika juzuu ya pili ukurasa 460, Alimamu Dhahabi rahimahullahu ta'ala anasema la yajuzu sarfuhu ila almajazi binaw'in min at-ta'wili, Haijuzu kuzibadilisha zile aya za sifa au hadithi za sifa tukazifanyia taawili tukazibadilisha, haifai kwa aina yoyote ile. Na maneno haya ameyanasibisha kwa Imamu Abul Qasim Taimi, ambaye huyu ni mwanachuoni wa karne ya 535. Na sisi hatukatai majazi, tuelewane vizuri. Majazi inakubalika, lakini si katika aya za sifa, na hakuna mtu yoyote atakayetujia na hoja kawia yenye nguvu ya kuthibitisha majazi katika sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moja ya sababu, majazi yanakubali karina na majazi yako na alaka. Ukisema mfano kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema kuwanukuu wale Mayahudi waliposema mikono ya Allah Subhanahu wa Ta'ala imefungwa. Waqalat alyahudu yadullahi maghlula, mikono ya Allah imefungwa. Sasa kama mikono ya Allah imefungwa, makusudio ya Mayahudi ilikuwa nini? Mayahudi walikusudia kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni bakhili, mbona hatoi, mbona hatutajirishi? Walikusudia hivyo, lakini makusudio yao wakayaeleza kupitia mikono. Kwa nini? Kwa sababu mtu anapotoa anatoa kupitia mkono, kama ambavyo tunaposema serikali ina mkono mrefu. Lakini je, hili kono unalolisema kwamba serikali inalo, hili kono laonekana? Halionekani. Lakini tukijiuliza tutapata majibu. Serikali ni watu au si watu? Serikali ni watu. Unaposema serikali ina mkono, wale watu wana mikono, hawana mikono? Wana mikono. Na hii katika lugha huitwa ni alaka. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anapojithibitishia sifa fulani, tukienda kimajazi majazi, manake pale panakuwa na alaka.